Mtazamaji, mbunge wa Saboti Mheshimiwa Caleb Amisi amedai kuwa katibu mkuu wa baraza la mawaziri anatazamiwa kujiuzulu kutoka kwa serikali ya Rais William Ruto na kujiunga na maandamano ya Azimio la Umoja. Akitumia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter, Amisi alidai kuwa kukatishwa tamaa kwa kazi yake kutamlazimu kufanya hivyo na hivyo kumfanya ajiunge na Raila. Amisi pia alisema kuwa matusi kutoka kwa viongozi wa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza yamemfanya Rais wa zamani Uhuru Kenyatta kustaafu na hivyo anatarajiwa kuchukua jukumu kubwa katika maandamano ya Jumanne ijayo. Amisi alisema kutokana na hali hiyo, hivi karibuni nchi itagonga vichwa vya habari vya kimataifa na si kwa sababu wanariadha wetu wamevunja rekodi katika mbio zao, bali ni kwa sababu viongozi tuliowachagua wameamua kutofanya kazi za dola na kuwa wanyenyekevu. Nikirejelea chapisho lake au ujumbe wake kupitia mtandao wa kijamii, Honorable Caleb Amisi ambaye ni mbunge alisema, "I have never supported Uhuru nor liked his political leadership. I am only a Raila Odinga's man, but you have abused and attacked Uhuru beyond human understanding. Now he has come out. Don't ask him to retire. You brought him out of retirement and he is now joining Tuesday maandamano in person. A senior CS is set to resign soon and join due to frustrations. This Kenya is soon hitting international news, not by Omanyala and Kipchoge bringing national glory, but by leaders whom Kenyans woke up early morning and entrusted their sovereignty, and none of them is willing to be a nationalist. Dear Honorable Ruto, it is not enough to be a good politician and a president, but what generations remember you for?" Je, mtazamaji wa Simulizi Media unaunga mkono ujumbe wake Honorable Caleb Amisi? Nikimalizia, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako ili tuweze kusubscribe katika chaneli yetu mpya kwa taarifa zaidi.